Ni mpira na huu ni mchezo. Mashabiki wa Young Africans tuendelee kuiamini timu yetu na timu nzuri sana. Kama uliangalia Young Africans ilikuwa inacheza kuanzia kipindi cha kwanza mpaka dakika 75, Young Africans ambayo kiukweli kila mtu anatamani kuiona vile. Nadhani mwalimu naye kuna baadhi ya makosa amejitahidi ajirekebishe. Of course Yanga tuna timu nzuri, bado Simba wanajitafuta. Hii ilikuwa ni bahati kwao.
Na kama matokeo yameumiza kiasi gani kama Young Africans?
Mimi binafsi yangu ya kuniumiza kabisa kwa sababu nimeutegemea mchezo ambao ni fainali ya kwanza, fainali ya Simba na Yanga. Sawa, tunakutana kwenye mechi kadha wa kadha, kileo tumekutana kwenye fainali. Kwa hiyo mechi ya fainali inakuwaga na matokeo ya staili yake. Kiukweli timu yangu imecheza vizuri, tumefanya vizuri, tumeweza kuicheza vizuri mchezo, lakini mimi nadhani ilikuwa bahati yetu. Na pia haya ni binadamu jamani, ifike wakati hata nyinyi nadhani mnatamani kuwaona wakichukua makombe. Wangesusa, wangekimbia hii timu. Haya mashabiki wao leo wangefungwa, wangejiua. Kwa hiyo mimi nadhani ni ile tu kwamba Mwenyezi Mungu nao amejaribu kuwakumbuka.
Baraka, mnaamini leo kama mmewalegezea angalau warudi ama?
Of course tunamtamanisha kwa sababu akija hivi atakuja na confidence tarehe 5, tarehe 3 Mei. Kwa hiyo atakapokuja na confidence mimi nitamuonesha kwamba mimi ni nani.
Kwani mechi gani ambayo unatamani zaidi kushinda, hii na ya ligi?
Of course mechi zote tungetamani kushinda, lakini kwa sasa hivi Young Africans heshima yetu kubwa tunaifocus kwenye ligi ya Premier League. Of course kombe la Muungano ni kombe kubwa na ni kombe ambalo mara nyingi tunagawana gawana kulichukua. Kwa hiyo matokeo haya kwenye kombe la Muungano sio ajabu, lakini kwenye makombe mengine Young Africans anajulikana.
Diarra ameonekana mchezaji ambaye ameumiza sana na matokeo ya leo na kile ambacho kilitokea ndani ya uwanja. Unazungumza nini kwa Djigui Diarra kwa kile ambacho kilitokea?
Lazima aumize, ni moja ya wachezaji ambao anapambana sana, anaipambania Young Africans, lakini pia kwa ujumla wachezaji wa Young Africans wanaipambania sana timu. Kwa hiyo mimi nadhani mchezaji yoyote matamanio yake ni kuona anashinda mechi ya fainali, anachukua ubingwa, lakini haijawa hivyo. Kwa hiyo maumivu kwa mchezaji inawezekana, lakini sisi watu wa mpira tunaamini mpira una matokeo matatu na hii ni fainali. Kwa hiyo wamebahatika kuchukua ubingwa kwa sababu ilikuwa bahati yao, lakini sio kwa sababu ya ubora.
Selemani Mwalimu anafanikiwa kuifunga Young Africans, lakini pia anakuwa miongoni mwa wachezaji wawili ambao wamekuwa matop scorer kwenye michuano hii, kwa maana Prince Dube pamoja na Selemani Mwalimu ambaye pia kwenye mchezo dhidi ya Mlandege aliahidi kwamba anatamani kuchukua kiatu cha matuzo ya mfungaji bora kwa ujumla.
Of course amechukua tuzo, inabidi apongezwe, lakini ukija kumwangalia Prince Dube naye pia nadhani ni title contenders. Kwa hiyo mimi nadhani tuwapongeze tu wote kwa pamoja.
Unarudi na boti ya usiku ama kesho?
Ami bado nipo sana, lazima nile bata. Sinajua huyu naye tarehe 3 Mei. Naye huyu furaha yangu anaenda kurudishia huyu.
Manake furaha yake haidumu ama?
Hawezi kudumu na furaha, ana timu ya kudumisha furaha. Yeah.
Kushukuru sana.
Asante sana.